Naam, uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, ni kukaribisha katika mfululizo wa matukio katika viwanja hivi vya Nzuguni kunakofanyika maonesho ya Nane Nane kitaifa. Mimi ni Richard Steven na Ndalini Media, tuko hapa kukuletea kile kinachojiri kuanzia siku ya kwanza ya maonesho haya na mpaka siku ya mwisho. Na hapa niliposimama ni sehemu ya banda la ofisi ya Waziri Mkuu. Miongoni mwa washiriki wa maonesho haya tuko na mtaalamu hapa, atatambulisha jina lake na kutuambia ni kwa nini hasa ofisi ya Waziri Mkuu imeshiriki katika maonesho haya, lakini pia majukumu yake na wito kwa wananchi katika swala zima la kuja hapa kupata elimu, lakini pia na uelewa juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu.
Ofisi ya Waziri Mkuu kwa maonyesho haya ya Nane Nane 2025 imeshiriki kwa ujumla wake, kwa maana ya ofisi yote upande wa sera, bunge na uratibu, lakini pia imeshirikisha ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu. Na tumekuwa na banda hili jumuishi ili kuwawezesha wananchi waweze kupata elimu mahala pamoja. Na hilo pia tumeshirikisha taasisi zote ambazo zipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na lengo letu kubwa ni kuwafanya wananchi wasihangaike kupata elimu hii sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumeweka katika banda moja, elimu yote inapatikana hapa, na tunaongozwa na kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho haya Nane Nane ambayo inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, uvuvi na mifugo. Na sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tukiwa waratibu wa shughuli hizi za serikali, tumeleta elimu hii kwa wananchi ambayo tunajaribu kuwaletea elimu kwa umma kuhusu masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambayo tuna mifuko ya uwezeshaji hapa. Wanaweza kupata kujua kwamba tuna mifuko ya aina gani ambayo wanaweza wakaja wakapata mitaji kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo wakifika hapa wananchi watapata kuelewa tuna mifuko ya aina gani ambayo wanaweza kwenda kukopa au kupata dhamana au kupata ruzuku kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kilimo.
Na hakika banda la ofisi ya Waziri Mkuu limesheheni fursa lukuki, lakini sio elimu tu pekee, hata fursa mbalimbali ambazo watu wa rika zote wanaweza kuzikata na kuzifanyia kazi na hata kujiinua katika maisha kwa namna moja mpaka nyingine.
Tuko viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu fursa mbalimbali zinazopatikana ofisi ya Waziri Mkuu, hususan upande wa vijana ambao na ofisi inaratibu. Tuna programu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni uratibu wa mfuko wa maendeleo ya vijana, ambapo mfuko huu upo kwa ajili ya kuwawezesha vijana kuweza kunufaika kwa njia ya mikopo, ambapo kijana mmoja mmoja, kikundi cha vijana, taasisi za vijana wanaweza kukopa mikopo hii kutoka mfuko wa maendeleo ya vijana kwa ajili ya kuanzisha au kuendeleza biashara zao. Na ili vijana waweze kukopa kupitia mfuko huu, wanashauriwa wanaweza kukopa hadi milioni 10 ambao ni kijana mmoja, milioni 30 kama ni kampuni ya vijana, au milioni 50 ambayo ni taasisi ya kijana au kampuni ya kijana. Kwa hiyo kupitia mikopo hii vijana wanaweza wakanufaika na programu hii kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa tupo hapa Nane Nane tunawakaribisha vijana ili waweze kupata elimu hii muhimu na waweze kuitumia na kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Lakini pia tuna programu za malezi, makuzi na maongozi kwa vijana. Ndani ya idara ya maendeleo ya vijana tunasisitiza tuwe na vijana ambao watakuwa na faida kwenye jamii yao, kwanza kabisa kwa kujitambua, kutoa elimu ya kujitambua kwamba kijana ni nani, anataka nini kwenye maisha na atafikaje kule anapotaka kwenda kwa ajili ya kuweza kujiinua kiuchumi.
Tuko katika viwanja vya Nane Nane katika maonyesho haya ya wakulima jijini Dodoma kwa ajili ya kuelimisha utokomezaji wa utumikishaji wa mtoto, hasa mtoto chini ya miaka 18. Mtoto chini ya miaka 18 haruhusiwi kufanya kazi katika migodi, mashamba makubwa na mashamba madogo madogo, pamoja na maeneo ya viwanda na maeneo ya uvuvi. Pia ziko kazi hatarishi ambazo mtoto haruhusiwi kufanya au kufanyishwa katika maeneo mbalimbali. Mtoto chini ya miaka 18 kuanzia miaka 14 hadi miaka 17 anaruhusiwa kufanya kazi laini au kazi ambazo sio hatarishi kwa afya yake. Kazi ambazo sio hatarishi Kwa mtoto zimetolewa katika gazeti la serikali, katika maana ya kwamba hazimzuii mtoto kwenda shule na ziwe ni kazi za mafunzo. Na kazi hatarishi ni kama zifuatazo: katika mashamba, uvunaji wa pamba, uvunaji wa kahawa, uvunaji wa tumbaku, uwekaji wa madawa na pia uendeshaji wa mashine za kilimo na mashine zingine ndogo ndogo. Lakini iko kazi moja ambayo imeshindwa kufahamika, kazi za majumbani. Mtoto chini ya miaka 18 haruhusiwi kufanyishwa kazi za majumbani ambazo ni hatarishi, kwa mfano kupika kutumia gesi, kupika kutumia majiko ya umeme, lakini pia kupewa kazi nzito ya malezi ya jumla ya mtoto, bali yeye inabidi apewe kazi ya uangalizi wa mtoto.
Naam, hakika katika banda hili la ofisi ya Waziri Mkuu kuna vitu vingi zaidi ukiachana na swala zima la kupata elimu juu ya mambo mbalimbali pamoja na fursa, lakini kubwa zaidi ni wewe mwananchi kufika hapa na kupata haya yote katika namna ambayo unaweza kunufaika nayo.